Ya kujifunza kitu ambacho yeye alikuwa nacho ilikuwa sio ile wa kutoa mawazo na fikra za maendeleo.
Na kusikilizwa, kwani wana akili timamu, sio ulemavu. Mtu amekuwa mlemavu atakuwa hana akili.
Kwa hiyo mimi kwake yeye ni kama nimepoteza mtu ambaye kumreplace inaweza ikachukua muda mrefu sana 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 kumreplace.
Mlemavu ana akili nyingi, ila ukae naye na kumsikiliza
Nitarudi nyuma kidogo, labda kumzungumzia mimi mwenyewe kama mimi.
na kumpa mawazo ambaye yeye yataingia kichwani mwake na mawazo yake yaingia kichwani mwako, ili muunda kitu bora.
Mimi nimemjua mzee Mengi miaka 26 iliyopita nikiwa napiga pati mtaani kwake. Nikienda napiga pati, naanza kuzungumza, tukaanza kuzungumza mambo ya redio miaka 22, yeye akaanza, alipoanza yeye na mimi ndio nikaendelea sasa kupata zaidi mawazo mengi zaidi ya kujua na mimi naweza nikafunguaje.
Lakini serikali yetu haifanyi hivyo, haifanyi hivyo, hatuna thamani. Namwomba Rais John Pombe Magufuli yale aliyoacha ndugu yetu Leonard Mengi, yeye ayapokee kwa mikono miwili, akutane na sisi, ajue kero zetu.
Imagine mtu ana chombo cha habari anakupa mawazo ya wewe kufungua chombo cha habari. Ndio hivyo alivyokuwa, alikuwa ni mtu ambaye muwazi, ukiwa unataka kupata information yoyote inayohusiana na biashara kaa. Mimi nilikuwa napiga naye story ya kijana, lakini akakupandisha kwenye level ya mtu mzima. Kwa hiyo kiukweli sisi tumepoteza mtu ambaye taifa hili atabaki kuwepo katika fikra zetu kwa muda mrefu sana sana sana.
Kitu gani ambacho unakikumbuka kwake? Kitu ambacho unakumbuka kwake ambacho amefanya.
Mpaka mimi nakikumbuka msaada mkubwa alionipa kunisomeshea mwanangu.
Familia, naomba niwape pole sana, naomba niwatie nguvu, maisha yataendelea na sisi tutaendelea kumkumbuka sana mzee wetu. MOAT imempoteza kiongozi ambaye kiukweli replacement ya kwake itabidi tufanye kazi ya ziada sana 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 kuweza kufanya replacement ya huyo mtu.
Mwanangu yuko darasa la 6 mwakani la 7. Nilikuwa nikachukua ada
Mzee Mengi hajafa, yupo. Hajafa, yupo.
ya muhula wa pili, bahati mbaya nikaambiwa
Aliyesema maneno haya wakati tumempoteza Ruby. Ruby hajafa. Na mimi narudia tena kusema mzee Mengi hajafa.
Leonard Mengi amesafiri mpaka ataporudi
Fikra zake zitaendelea, legacy ya yule mzee itabaki maishani mwetu mpaka mtoto na mjukuu na kila mtu itabaki pale pale.
ili niende, lakini kutokana shuleni wananiamini na wanamwamini Leonard Mengi.
Kwa nyinyi mmepotelewa na mtu muhimu, lakini kiukweli ameacha fikra za ajabu kabisa katika dunia hii.
Mtoto wangu nikampeleka shule, anasoma, nangojea arudi.
Mungu amlaze mahali pema peponi. Amen.
Mwenyezi Mungu
Sasa tupate salamu kutoka kwa wenye viwanda.
amemtanguliza
Nitamwita hapa Bwana Subhash Patel ambaye ni
Pole sana.
mbele ya haki.
mwenyekiti wa CCI kutoa salamu hizo.
Tusime Tabata, tusime. Anaitwa Laeli
Wewe unaitwa nani jina lako?
Aurecho, mimi naitwa Isaac Nicodemus Pambe.
Sasa mzee Mengi ndo ameshatangulia mbele za haki. Mustakabali wa mtoto wako pale Tusime utakuwaje?
Ndio hilo ambalo sasa hivi nawasikiliza waliobakia. Je, wataendeleza kile ambacho alichokuwa anafanya Mengi, au ndio mwanangu amekatishwa masomo, amekatishwa, amekatwa kama alivyokatwa Mengi na mwanangu sengine akakatwa, lakini na imani
Mbele za Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu umfanyie wepesi huyo kijana wako uliomuumba, ukamtoa umempenda zaidi Yesu Kristo Mwokozi wetu. Mimi sina mengi zaidi, umenitegua, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano hii, rais wa tano huyu John Pombe Magufuli, na kuomba uisimamie, usimamie sisi walemavu wako Baba. Tunakuombea na tunakuombea wewe pamoja na huyu mheshimiwa wetu aliopotea mbele za haki. Baba Mungu Mwenyezi, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, uiweke mahali pema hiyo roho. Mimi sina uwezo wowote, kwa vile we Bwana ni maumbile ya Mungu uliopenda kumchukua roho yako hii, na sisi walemavu tumetenguka, Tanzania nzima tumetenguka. Ya Rabbi, huyo ndio alikuja jemedari wetu.
Pole sana.
Sasa
Jikaze, jikaze, pole sana.
huyu alikuwa anatulinda, huyu alikuwa anatuogopa, huyu alikuwa anatupenda mwaka hadi mwaka. Jena Moli Jibrili, kuleni chakula walemavu wangu na mimi mwenyewe. Ya Rabi tu Bwana ina. Leo tutaenda wapi? Kaburini kwako tukalea chakula chako Baba. Mungu iweke mahali pema hiyo roho ya John. Kijana Mengi wewe. Mimi Mkoma nalia hivi, je, watoto wako uliozaa watakuwa kwaje ya Rabi?
Pole sana.
Asante. Asante. Sina mengi.
Jipe moyo, jikaze.
Naitwa Atibu Faraji Hassan Kumbota. Anaamini kwamba kuichagua Ramadhani nimefunga, lakini